Changamoto hii imebainishwa kwenye mkutano wa hadhara baina ya wananchi na mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo, ambapo wananchi hao wanadai ya kwamba kwa sasa wakina mama hulazimika kukesha kwenye mito kusaka maji ambayo nayo si safi na salama kwa afya zao, hali ambayo inahatarisha usalama wao.
Yaani watoto wanateseka, sisi wenyewe tunalala visimani na watoto wanateseka kuhusiana swala la maji.
Kwa misingi hiyo, ina maana hapa kero ya maji kwetu sisi hapa imekuwa kubwa kupita kitu kingine. Yaani kwenye maeneo haya maji pale Mwanawasa maji hatupati, tukategemea RUWASA watafika, na mpaka sasa hivi RUWASA bado tuna hizo propaganda nazo kwa maneno, maana wamekuwa wanasiasa kama sisi.
Na hivi tunavyoongea tuna wiki 2 sasa maji yanakatika kama umeme wa luku.
Wananchi hawa wanawatuhumu mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Nachingwea MANAWASA pamoja na RUWASA.
Kuna changamoto kubwa sana wazee wangu wa Naipanga ya vyanzo vya maji, ili mlione kwa uzito wake. Si kwamba tunaombea fedha miradi tunapewa afu tunakaa nazo au tunatamani wananchi wapate shida kama hivi. Hata sisi tunasikitika tunapokuwa tunaona maeneo kadhaa hatujafikisha huduma ya maji. Mkataba unasainiwa na viongozi wamekwisha kwenda huko. Mimi niwaombe wazee wangu tuvute subira.
Lakini kitendo cha MANAWASA kutotoa taarifa kwa wananchi juu ya tatizo la maji kimemkera vikali mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo.
Kuna kiongozi wote wa kata au kijiji ulimpa taarifa?
Hapana, sijaongea naye mtu yoyote.
Kwa hiyo mnafanya kazi kwa mazoea tu?
Hapana mkuu.
Hamwezi hata kutoa taarifa?
Hapana.
Ndio. Kwa sababu kama ungewaambia wananchi mimi singepata hii kero hapa. Fanya kazi kwa mazoea tu, wanajiona wao miungu watu. Kuna tatizo hawatoe taarifa. Hebu badilikeni.
Sawa mkuu, sawa.
Sawa Manasa, badilikeni.
Kufanya kazi kwa mazoea kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nachingwea MANAWASA kumetajwa kusababisha kero ya ukosefu wa huduma hiyo kwa wananchi, huku uharibifu wa vyanzo vya maji nao ukikwamisha juhudi za RUWASA kukamilisha miradi, na hii ndiyo maana jamii imekuwa ikisisitizwa kila uchwao kutunza vyanzo vya maji, kwani mito ni maisha yetu. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.